Baba yetu Mungu mtakatifu, tunapoingia katika ibada hii, uwepo wako uwe nasi. Tupatie hekima na uelewa utokao kwako. Kila neno zuri litakalosikika, watu wakaamini ya kwamba limetoka kwako, kwa kuwa hakuna binadamu awezaye kufanya hivyo usipomjalia. Neema yako na iwe nasi, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Leo ni siku ya maswali na majibu. Yako maswali ambayo mengine yalichelewa kufika, tutajaribu kujibu kwa kadri itakavyowezekana, na katika maswali hayo utapata somo la siku hii ya leo. Mtu mmoja ameuliza swali hapa, ningependa kujua kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Daudi? Kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Daudi? Hilo ndilo swali lake la kwanza. Kama sisi Waafrika jinsi tulivyo, tumezoea kwamba, sijajua, lakini naamini kabisa kwamba kwa makabila mengi ya Kiafrika huwa tunajitambulisha kwa koo zetu. Ndivyo sivyo? Kwa mfano, ukisikia mimi watu wananiita Mchungaji Mbaga, kiukweli wananiita jina la ukoo. Lakini jina langu halisi ni David Azael, lakini unamalizia na Mbaga. Kwa nini? Huyo Mbaga mwenyewe huyo alikuwa ni chifu. Kwa hiyo nikisema chifu sina maana chifu ya Kenya. Ni chifu ile ya Kiafrika ya wale wafalme wa makabila makabila. Sasa alikuwa na wanawake wengi sana. Wengi sana. Kwa hiyo akawa na watoto wengi sana. Kukawa na hatari ya watoto kuoana. Kwa hiyo ili kuepuka kuoana inabidi wote wamalizie na hilo jina. Na alitoa watoto wawili maarufu, lakini wote wanamalizia na Mbaga. Kwa hiyo popote unapoona Mbaga, huyo ni ndugu yangu hata kama hatujuani. Kwa hiyo tukisikia tu anamalizia na hilo jina, siwezi kumuoa huyu. Ni ndugu. Vivyo hivyo katika koo nyingine za Kiafrika unaulizwa we ni nani? Fulani. Fulani wa nani? Si ndio hivyo eh? Na huyo naye wa nani? Ili tujue unatokea wapi. Na Wayahudi walikuwa na staili hiyo hiyo. Yesu katika mwili, nimesema katika mwili, anatokea ukoo wa Daudi. Na aliahidiwa Daudi ya kwamba kwako wewe Masihi atatokea hapo. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, tuone kile ambacho kinaelezewa hapo ili tumjibu mwenzetu vizuri. Mathayo sura ya kwanza. Ukifika hapo sema amina. Haya, sasa nenda ukasome mstari ule wa anzia mstari wa 18. 17, 17. Haya, tusaidieni watu wa sauti. Ikigoma nampa ya kwangu. Haya, ile iliyokubali kachukue hiyo hiyo, usomee hata pale pale sawa tu. Au ukimletea sawa, yote sawa. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza fungu la 17, tunaanzia hapo ndiyo.
17 inasema, basi vizazi vyote tangu Ibrahim hata Daudi ni vizazi 14.
Ndiyo.
Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14.
Ndiyo.
Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14.
Ndiyo.
Fungu la 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariam mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, aliona ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ishia hapo, nenda fungu la kwanza kule juu.
Fungu la kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim.
Ndiyo.
Fungu la pili. Ibrahim alimzaa Isaka.
Ndiyo.
Isaka akamzaa Yakobo.
Naam.
Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari.
Ndiyo.
Peresi akamzaa Esrom. Esrom akamzaa Aram. Aram akamzaa Abinadab.
Ndiyo.
Abinadab akamzaa Nashon.
Ndiyo.
Nashoni akamzaa Solomon. Solomon akamzaa Rohab.
Hivyo hivyo.
Rahab. Boazi akamzaa Obedi na Ruth, kwa Ruth.
Ndiyo.
Obedi akamzaa Yese.
Obedi akamzaa nani?
Yese.
Yese.
Yese akamzaa mfalme Daudi.
Umeona inavyokwenda eh? Kwa hiyo itaenda mpaka utamkuta na Yusufu yuko huko. Asante sana, unaweza ukakaa ndugu yangu.
Mengine ambayo nikiona hayana uhusiano sana na masomo nitayaruka, alafu muda ukiruhusu ndipo nitayasoma. Kama mtu alibatizwa kwa maji mengi akiwa mdogo na kufundishwa maana kamili ya ubatizo baada ya kuwa mtu mzima, ndiyo akili inafunguka na kujua ukweli. Je, ni vyema kurudia kubatizwa mara ya pili ama itakuwaje? Kwenye bracket anasema mimi sio msabato. Marko 4. Oh, 14, sorry. Marko sura ya 14. Hebu angalia fungu lile la 10. Sorry, nimekupa fungu ambalo sio lenyewe. Ni Marko sura ile ya 10. Anzia kwanza Marko, Mathayo 3:16. 16. Alafu ndipo tutaenda kwenye Marko.
Mathayo 3:16. Akawaweka wale thenashara, na Simeon akampa jina la Petro, na Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohana nduguye Yakobo.
Amekosea eh? Haya. Jamani, kuna saa ina mafaili ya hayo. Mathayo. Kumbe ulikuwa kwenye Marko wewe. Ni Mathayo, samahani.
Mathayo 3:16 inasema, fungu la 16 inasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, hiyo ni 15. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, na Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini.
Ndio.
Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake.
Aishia hapo. Kwa hiyo Yesu alibatizwa akiwa mdogo? Akiwa mkubwa. Marko 16:16.
16:16 inasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Sharti la ubatizo ni nini? Kuamini. Kwa hiyo lazima mtu aamini ndipo afanye nini? Kwa hiyo wewe ulibatizwa ukiwa mdogo, hujui chochote. Hata kama ni maji mengi walikuonea. Ilitakiwa wewe mwenyewe uwe na uhiari wa kufanya nini? Wa kubatizwa. Najua kuna madhehebu kama Orthodox, kama sijakosea. Kwa sababu katika madhehebu ya Jumapili sio wote ambao wananyunyiza maji, hapana. Kuna dhehebu hawa Orthodox hawa ambao wako Urusi kwa wingi, wanabatiza watoto wadogo lakini kwa kuwazamisha kabisa kwenye maji. Hiyo bado ni kinyume na Biblia, maana aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo muuliza swali, unatakiwa kwa vile sasa ndipo umeamini uweze kubatizwa. Hiyo chapa ya mnyama inayokuja ambayo ni chapa ya shetani utatakiwa kupokea na madhehebu yote ya Kikristo, ama kuna baadhi yao ambao watakubali kuipokea na sijui na kuishabikia. Sio wote ambao watapokea kabisa. Wapo ambao watapokea, lakini sio wote ambao watapokea. Ambao watapokea ni wale tu ambao wamekubali kuungana naye. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya, ngoja nikupatie hapo, sura ya 14. Sura ya 14 fungu la 12.
Sura ya 14 fungu la 12 Ufunuo inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ishia hapo. Ili usije ukapokea hii alama ya mnyama, lazima uwe na sifa za kuwa mtakatifu. Mtakatifu anayetajwa hapa, hasa nyinyi ambao mnajua lugha ya mkoloni, kuna tofauti kubwa kati ya neno holy na saints.
Naongea na watu au na binadamu? Holy na saints ni maneno mawili, lakini kwa Kiswahili yote ni watakatifu. Hapa anasema saints, maana yake ni nini? Ni watu ambao walikuwa na dhambi lakini wamesamehewa kwa damu ya Yesu Kristo, na wanaendelea kuonyesha wokovu wao kwa kushika amri 10 za Mungu. Kwa hiyo kuna kundi litabaki katika madhehebu yote, kuna kundi moja litabaki ambalo litaendelea kushika amri za Mungu lakini wakiwa na imani ya Yesu. Hawa hawatapokea alama ya mnyama. Lakini kuna kundi lingine ambao watakanyaga amri za Mungu mpaka mwisho, na wakidai ya kwamba kwa sababu ya neema ya Kristo haturuhusiwi kushika amri tena, wanakosea. Na nimewambia kwenye mimbari hii kwamba hatushiki amri ili tuokolewe, tunashika amri kwa vile tumeokolewa. Haleluya. Imani yako itaonekana kwa matendo yako. Kwa hiyo hili kundi la wachache hawatapokea alama ya mnyama. Na moja wapo ya ishara kubwa ambayo watakuwa nayo ni sabato ya siku ya saba. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu siku ya ibada wakati mwingine tunatafsiriwa vibaya, wanafikiri tunang'ang'ania siku. Mgogoro sio siku. Zama hizo kila Mungu alikuwa na siku yake ya ibada. Hizo zama kabla ya Ukristo kuwepo, kila Mungu alikuwa na siku yake ya nini? Ya ibada. Hizi siku ambazo kwa Kiswahili tunaziita Jumatatu, Jumanne, Jumatano, na sisi tumechukua tu kwa Waarabu. Za Kiingereza wamechukua kwa watu hasa wa Kirumi na Babeli waliokuwa wanatawala, walitohoa huko tu wakachukua. Lakini kila siku ilikuwa ni siku ya Mungu fulani. Mfano, siku ya kwanza ya wiki alikuwa anaabudiwa Mungu jua, ndio maana mpaka leo inaitwa Sunday. Tuko sawa sawa? Siku ya kwanza hiyo. Siku ya pili ambayo tunaita Monday alikuwa anaabudiwa Mungu mwezi, moon. Inayofuata ni siku gani? Tuesday ni Mungu Tuis. Inayofuata siku gani? Wednesday anaabudiwa Mungu Wednesday. Inayofuata siku gani? Thursday aliabudiwa Mungu Thrus. Inafuata siku gani? Friday aliabudiwa Mungu Frigas. Inayofuata siku gani? Walikuwa wanaabudu Mungu Saturn, sayari ya Saturn. Ndio sababu siku ya saba kiukweli haitwi Saturday, inaitwa Sabbath. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Angalia kwa Kifaransa, nenda angalia kwa Kihispania, nenda zote wao wanaita, wengine wanaita Sabado, wengine Sabato, Sabaot. Kwa hiyo kiukweli haitwi Saturday, ni Sabbath, maana ni siku ya saba ya mapumziko. Haleluya. Kwa hiyo mgogoro utakaokuja baadaye, ukisikia kwamba itakuwepo alama ya mnyama, msidhani kwamba tunagombania siku. Hatugombanii siku. Inagombaniwa, kila Mungu anadai kuabudiwa kwa siku yenye ishara ya kwake. Kwa hiyo Sabato inawakilisha Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi. Alafu siku ya jua inawakilisha Mungu mwingine ambaye ni Mungu jua. Niende zaidi ya hapo. Kuna Mungu maarufu sana anaitwa Marduk ambaye alikuwa anaabudiwa na hawa ndugu zetu wa Filisti wakati huo. Unajua hii miungu yote ya zamani jinsi unavyoiona yote kwa idadi zake zote inaabudiwa mpaka leo, lakini watu wanaabudu bila kujua. Naongea na watu au na binadamu. Mfano, tarehe 25 Disemba wote tumeamini kwamba amezaliwa Yesu. Sio kweli. Alizaliwa Mungu Tamuzi. Alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 usiku wa kuamkia tarehe 25. Ila wameitwist wakaita kwamba ni siku ya Christmas. Sio kweli. Hiyo Christmas walivyoita wao, hata hivyo ni mass, ni Christ Mass, tuachane nayo. Lakini hiyo tarehe tu amezaliwa Mungu Tamuzi. Kwa hiyo miungu ya zamani imekuja kuabudiwa kwa sura nyingine. Mfano nimewambia habari ya Marduk. Nenda ukaangalie vizuri, kuna Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa Marduk wakati huo, ana sura nyingi, lakini moja Mungu maarufu sana alikuwa ni Mungu wa maji ambaye alikuwa na sura ya samaki. Alafu makuhani wake wote walikuwa wanavaa kofia yenye mdomo wa samaki iliyofunguka. Kwa Kwa hiyo mpaka leo makuhani wake katika vazi la Ukristo wanavaa kofia zenye sura ya samaki iliyofungua mdomo. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Amekwambiaje? Hajaelewa? Amechanganyikiwa? Nenda ukaangalie tu. Unajua shida ni kwamba kizazi hiki nataka kitafuniwe kimeze. Na mimi nakufundisha kwenda kutafuta. Nenda ka Google, andika fish god. Ka Google tu fish god. Hao ambao wamefanya research hawana uhusiano na Ukristo. Ni ma researchers, archaeologists. Nenda kaandike fish god. Alafu utaona anavyofanana. Au nenda ukaandike neno fish god priests. Utaona walivyokuwa wanavaaje. Ndipo uanze kuangalia leo ni watu gani ambao ni Wakristo lakini viongozi wa dini wanavaa kofia za samaki aliyefungua mdomo. Wengine wanajua na wengine wafanye nini? Hawajui. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu. Ina maana hiyo miungu inaabudiwa leo katika vazi la Ukristo. Hata Biblia, hizi Biblia ambazo mnazo, wengine nikikwambia kagua Biblia yako utagundua hii kitu. Kuna baadhi ya Biblia cover zake zimeweka picha ya samaki, simbo ya samaki. Kagua. Kama kuna mmoja anayo aniletee hapa nionyeshe mfano, sitakuhukumu. Cover tunakuta cover juu ina picha ya samaki. Ulinunua bila kujua. Kuna mmoja mmeiona? Iko wapi mniletee? Kama iko hapa. Leta tu hiyo niwaonyeshe watu. Wanatuchezea akili sana. Wanahitaji kwamba hiyo miungu ya zamani iendelee kuabudiwa, lakini mnaabudu bila kujua. Yaani shetani haangalii kwamba umemuita jina gani, maadamu unamwabudu yeye sawa. Hii hapa nimeiona moja hapo. Biblia tena ya Kiswahili kabisa. Sijui watu wanaozoom wanaweza wakazoom ikaonekana kweli. Sasa kuna vitu vingine ambavyo huwezi kujiuliza, yani kwa sababu niliwaambieni jana na juzi hapa ya kwamba wanajitahidi kufanya thinking capacity iende wapi? Chini. Kwa hiyo hakuna mtu anajiuliza hivi kuna uhusiano gani kati ya samaki na Biblia? Wale wa online wameshaona, niitoe sasa. Haionekani? Isogeze pale karibu na kamera. Utaona kabisa Biblia, alafu hapo kuna nembo ya samaki. Asimame hapo hapo au asogee zaidi hapo. Haya. Kwa hiyo kuna ni mengi leo kwa sababu tu umeniuliza swali umenichokoza, kwa hiyo ninaongea tu kwa kifupi, lakini hizi ibada ni nyingi zinafanyika, nyingi sana zinafanyika. Na usitishiwe kwamba hii iko kwenye dini ya Ukristo, sijui kwenye, yani shetani hajali dini. Dini yoyote ataingia atafanya hivyo hivyo na kuchanganya watu. Nataka nikimbie ili tuweze kujibu maswali angalau mengi. Anasema irudishe kule kwa wenyewe. Sijui watatoa kwa kalama itakuwa sio dhambi kuwa nako, maana ulikuwa hujui, hakuna shida yoyote. Anasema je, wale watakaopokea hiyo chapa wataishije nyakati hizo? Wale ambao wale watakaopokea hiyo chapa wataishije wakati nyakati hizo? Kwa maana hatakuwa akiuza wala kununua. Nadhani kama anamaanisha wale ambao hawatapokea. Huenda ni typing error.
Wataishije?
Wataishije wakati huo? Mtu hataishi kwa mkate tu. Yaani Mungu akiamua uishi hata kama hujala chakula, unaishi. Na Yesu, au utasema yule alikuwa ni mwana wa Mungu, labda alikuwa ni Mungu katika mwili. Musa alikaa siku 40 mchana hakula. Kwa hiyo Mungu anajua atakavyowatunza watu wake. Anasema wakati mwingine maswali yakiandikwa kwa herufi kubwa inakuwa rahisi zaidi kuyasoma kuliko herufi ndogo, lakini tutaangalia, tutamuelewa. Anasema nilitofautiana na daktari mmoja wa Herbal Clinic ambaye nilisikia akifundisha kwamba kuona njaa masaa mengi, kuwa na njaa masaa mengi kupita nyakati za kula kama ilivyo kawaida ni hatari kwa afya ya mtu, ati kwa sababu ile nyongo ikitoka ile asidi yake ya kusaga chakula alafu chakula kikose, ni vibaya sana, hata kama wale watu hasa kwa wale watu wenye vidonda vya tumbo, yani ulcers. Na wewe ukasema kufunga kutokula masaa mengi ni mojawapo ya tiba. Sasa hapo iko kivipi? Akupe ushahidi na yeye. Lakini mimi na ushahidi wa watu ambao walifunga tena walikuwa na vidonda vya tumbo na maumivu alikuwa anayapata mara ya kwanza kwa sababu ya fikra, lakini alipoondoa ile fikra hakuumia na alipata uponyaji pia. Nataka nikuprovoke kidogo tu akili yako kidogo. Sio kila kitu unaambiwa ndivyo kilivyo. Nenda ukafanya utafiti. Kwa mfano, mtu mwenye vidonda vya tumbo anapokula pilipili anapata maumivu, si ndio hivyo? Nenda kaangalia kitabu cha Turejee Edeni, kati ya tiba ya vidonda vya tumbo ni pilipili. Simuona kuna kugongana kwa maneno hapo kabisa eh? Na ilibidi nimuulize mmoja kati ya wataalamu wa tiba asili ambao wanafanya tafiti. Nikamwambia, wewe una msimamo gani? Ni profesa ambaye ninamkubali sana. Akanambia mimi naamini pilipili inaponya vidonda vya tumbo. Nikamwambia kivipi? Akanambia mtu anapotumia hiyo kama ilivyoelekezwa kwenye Turejee Eden, anasema wakati anapokunywa ile pilipili kwa wingi, mwili unajiandaa kutengeneza layer ya kuzuia ile pilipili isichome utumbo. Kwa hiyo utaumia kwa wakati ule, lakini ile layer ikitengenezwa inaziba vidonda, unapona. Kwa hiyo jiridhishe na tafiti unazozisoma, usikimbie kwa haraka. Kama unatumia dawa za pressure, umesema zinapunguza homoni ya kiume chini na hakika inapanda. Sasa dawa mbadala ya BP ni ipi? Mimi sio daktari. Msije mkanivisha udaktari, mimi sio daktari. Ukikuta unatumia dawa ya pressure na ukaona tofauti katika mwili wako, hasa katika huo mfumo, ninakushauri wasiliana na daktari wako, mwambie hali unayoisikia ili yeye anaweza kukubadilishia dawa. Tuko sawa sawa? Changamoto tulionayo ni kwamba mara nyingi sana mtu akipata shida, hasa sisi wa Afrika, ni ngumu kumwambia daktari. Mwambie kile ambacho umekiona baada ya kutumia dawa ili aweze kupatia ushauri. Ushauri wake utakusaidia sana. Lakini kuna katafiti nataka nikasome hapa kwa haraka. Kuna tovuti naziheshimu katika masuala ya tafiti. Mojawapo ni tovuti moja ambayo wanajiita nlm.nih.government. Hao wanafanya research ambazo kidogo tunaziheshimu kwa sababu mara nyingi hawana bias, ila haina maana kwamba wako perfect sana. Wamekiri ya kwamba baadhi ya dawa ambazo zinashusha pressure zinachangia pia upungufu wa nguvu za wazee. Lakini nyingine ni healthline.com ambapo ilifanywa utafiti pia na watu ambao ninawaheshimu katika tafiti zao, ni Alison Lozic pamoja na Christine Kenny. Wote hao walifanya utafiti, tafiti yao iliandikwa mwaka 2018. Wanathibitisha kwamba kuna dawa nyingi za kisukari na za pressure ambazo zinachangia upungufu wa nguvu za kiume. Sasa niseme kwamba niongee na hawa ambao hawajapata magonjwa ya pressure, alafu au wengine ambao washapata, tutasaidiana mbele kwa mbele huko. Ni vizuri kuzuia. Haleluya. Na inawezekana kuzuia. Mnamfahamu mwana sanaa maarufu nchini Marekani anaitwa Will Smith? Will Smith alipona pressure ya kupanda kwa kufunga siku 40. Lakini wenzetu kule wana kliniki maalum ambazo mtu mwenye shida kama hizo za pressure anakwenda kufunga kwa ajili ya tiba chini ya uangalizi wa daktari. Sisi huku hatuna. Kwa hiyo usije ukafunga siku 40 ukafa alafu ukasingizia nilifundishwa kwenye makambi. Sijui ukifa utasingizia wapi. Lakini jizoeze kuwa na mfungo ambao ni rahisi.
Huenda ukatibu tatizo lako. Ila ikiwa unatumia dawa, usiache kutumia dawa mpaka ushauriane na daktari wako. Hii tumeelewana vizuri? Baba yangu mimi alipata ugonjwa wa pressure. Na baba yangu ni kati ya wale vegetarian walioanza vegetarian tangu miaka ya 70. Ndio sababu kuna research pia zinagongana kidogo hapo. Hajawahi kula nyama lakini alipata pressure. Utaniuliza ilitoka wapi? Utanifuata private. Lakini kwa kifupi, kati ya vitu ambavyo vinawamaliza vegetarians wengi ni kwamba ameacha kula nyama na mazao yake, lakini anatumia sukari. Kwa hiyo hujakwepa chochote hapo. Shida iko pale pale. Kwa kifupi, babangu alitumia dawa za pressure na zikamletea side effect alizopata, mojawapo ni dementia. Kawa anasahau nini, vitu vingi sana. Alipata shida nyingi sana. Nilivyoambiwa nikazitazama zile dawa vizuri, na mimi nina watu ambao wananisaidia katika kuelezea masuala ya kidaktari. Nikampa daktari mmoja akaniambia hii ni side effect ya dawa. Kwa hiyo tulimtoa kwenye zile dawa kabisa. Na mimi nimerudia, mimi sio daktari, kwa hiyo ushauri wangu usiuchukue kama ulivyo. Mimi nafanya ya kwangu kwa tafiti zangu mimi mwenyewe. Nilipomtoa kwenye zile dawa, tulimtoa taratibu taratibu. Baada ya hapo nikampatia supplements ambazo kazi yake zina regulate pressure. Mpaka sasa hivi hatumii zile dawa kabisa, anatumia supplements tu ambazo wanaziagiza kutoka Marekani. Na pressure yake iko kawaida kabisa mpaka sasa hivi yuko vizuri. Zile side effects zilishatoka, zimebaki chache, lakini yuko vizuri, anakwenda shamba, analima. Haleluya. Sasa inatokea tokeaje? Mimi najua lishe au chakula kinaweza kusaidia kuliko dawa. Nimesemaje? Lishe au chakula kinaweza kusaidia kuliko dawa. Kwa hiyo jikite zaidi kwenye ulaji sahihi, mambo yako yataenda sawa sawa. Mtanisamee maswali ambayo yanakuja sasa hivi sitayajibu, nitajibu tu yale ambayo yameshafika tayari. Mmoja anasema kuna tofauti gani kati ya, ameandika kwa kimombo, ngoja niisome alafu ndipo nitajibu. Hii ndio itakwenda sasa kutumalizia na somo letu kabisa. What is the difference between soul, spirit and spirit? And what is the relationship between the spirit and the Holy Spirit? Huyu mtu anauliza kuna uhusiano gani kati ya nafsi na roho? Kwenye bracket akasema pumzi ya Mungu. Na kuna uhusiano gani kati ya roho, yani pumzi ya Mungu, na Roho Mtakatifu? Sasa nitagusa baadhi ya vitu na vingine huenda kwa sababu ya muda sitavigusa vyote. Binadamu ametengenezwa. Najua hapa swali lako umelieleza hivyo, lakini najua unakoelekea. Mgogoro wa Sabato na madhehebu mengine ni kuhusu roho haifi au inakufa. Si ndio mgogoro uko hapo eh? Sasa kuna vitu lazima tuvikubali kama ukuaji wa kiroho. Wenzetu walikosea, inabidi warudi kwenye Biblia, na kuna vingine sisi tulikosea, inabidi turudi kwenye Biblia. Iko sawa sawa? Kwa mfano, kile kitabu ambacho nimewambia mkinunue, Wanavyoamini Waadventista, ni toleo la hivi karibuni. Tanzania wao nawapongeza sana katika hili, wamekitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, kitabu kizima kikubwa. Kile kitabu ukikisoma utajua ya kwamba kuna vitu ulidhani unajua, kumbe hujui. Na ndicho nitanukuu leo. Binadamu ameundwa akiwa mmoja, lakini mwenye nafsi, roho na mwili. Nimesemaje hapa? Ambayo imeunda mtu. Na usipoelewa hii jinsi inafanya kazi, hutaelewa vita ya kiroho. Kwa hiyo wengine hata hawaamini ya kwamba kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na nilielezea hapa siku ile. Na uzuri ni kwamba hiki ambacho nakwenda kukielezea kina ushahidi katika Biblia na kina ushahidi katika vitabu vyetu sisi wenyewe. Haleluya. Na hao ambao mnaona mawakala wa shetani ambao mnawaita wachawi, waganga na nini, wanachokitafuta ukiona kuna madhara katika mwili wako, hawaanzi kuataki mwili, wanataki spirit. Mungu atusaidie sana. Unasikia mtu anakuambia mimi ninaota, nimeota, ninalima.
Lakini akiamka asubuhi yuko pale ndani. Hamjawahi kusikia hizo habari eh? Au unasikia mtu anakuambia mimi usiku nimehangaika sana, kila wakati naota ninakimbizwa. Au mwingine anakuambia ninaota niko shule, wakati ameshamaliza ni mtu mzima, lakini anaota yuko shule anafanya mitihani. Mwingine anakuambia ninakuta nimechelewa, wenzangu ameshamaliza mitihani. Hizo ndoto zinakuja zinajirudia. Sasa ukielewa habari ya ulimwengu wa roho, ndipo utajua kwamba kuna vitu tumevipuuza. Tumekuwa na western mind ambayo wao kila kitu kinataka sayansi, hakitaki maombi. Nimetangulia kuambia mimi sio mtafsiri wa ndoto, mimi nawaelezea tu mambo ya rohoni. Haleluya. Nenda ukachunguze mtu ambaye analalamika kwamba mimi naota kila siku niko shule, kila siku niko shule. Hata wewe kama unapitia hili zoezi katika maisha yako, inakurudia hiyo ndoto mara kwa mara. Nenda kaangalie vifuatavyo. Utajikuta wewe katika maendeleo ya kiuchumi au kikazi unarudi nyuma. Kwa ile ni taarifa unapewa kwamba ombea maendeleo yako. Wewe kila siku uko primary. Mshike mkono rafiki yako hapo, mwambie umeisikia hiyo. Niliwaambieni hivi, kila kitu ili ukimiliki kimwili lazima ukimiliki kiroho kwanza. Haleluya. Tunaelewana hapo eh? Nakupa mfano mwingine. Unaweza ukawa kwenye ndoa, umeolewa, uko kwenye ndoa physically, lakini hujaimiliki hiyo ndoa spiritual. Kwa unashangaa kila siku mnagombana, mnagombana na mnagombana kwa vitu ambavyo hata havina maana. Ugomvi unakuwa mkubwa kweli kweli. Na unakuta mwenzako akiwa mbali unammiss kweli kweli. Yuko sawa sawa eh? Lakini akija unasikia hasira na ugomvi unaanza. Mpaka unajiuliza, hivi si ndio nilikuwa na miss, imekuwaje ugomvi umeanza? Kuna spiritual warfare inaendelea katika ndoa yenu. Na moja ya dalili kubwa ambayo inajitokeza watu wanaanza kuijua, wanasayansi wa psychology walifikiri kwamba ni mawazo fulani machafu, lakini kwa hivi unakuta mwanaume au mwanamke anaota ndoto akiwa ana tumeelewana eh? Sasa mnataka mpaka watoto. Kama hujaelewa ni kwamba wewe bado ni mtoto. Na huwa kwenye psychology mtu akija akisema hivyo, ninamshukuru Mungu katika hili, ni neema ya Mungu. Mungu alinisaidia kwamba nikasoma dini degree ya kwanza nikamaliza, nikaja nikasoma psychology degree ya pili, na nilikataa kusomea psychology katika chuo chenye influence ya kidini ili nipate original, nipate ukweli wa huko nao wanafikirije. Wengi akienda kwa counselor akimsimulia, huwa ninaota ndoto hivi na nikiamka najikuta, si tumeelewana eh? Anamwambia unawaza sana hivi vitu au unaangalia hizi picha, si ndio hivyo eh? Lakini kuna mwingine hawazi na picha haangalii, lakini bado anaota. Kiroho unamuuliza mahusiano yako na mwenzako yakoje? Anakuambia tunagombana kweli kweli. Jua kuna vita ya kiroho. Ina maana ndoa yake inaingiliwa kiroho. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye anakuja kuingilia hii ndoa. Haitaki counseling, inataka maombi ya kufukuza hii roho. Haleluya. Kwa hiyo wewe uliyeko hapo una mwili, una roho, ambayo hivi viwili, mwili na roho, vikaunda kitu kinaitwa nafsi. Nakupa ushahidi wa Biblia. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 23.
Wathesalonike wa kwanza 5:23 inasema,
ndio,
Mungu wa amani mwenyewe,
Mungu wa amani mwenyewe
awatakase kabisa,
awatakase nusu nusu
kabisa,
awatakase nusu nusu kabisa, ehe.
kabisa Nanyi nafsi zenu,
nanyi nafsi zenu, ehe, na roho zenu,
na roho zenu, na miili yenu,
na miili yenu. Vitu vingapi hapo jamani? Anza tena hilo fungu ndugu yangu.
Mungu wa amani mwenyewe,
Mungu wa amani mwenyewe
awatakase kabisa,
awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu, na roho zenu, na miili yenu, muhifadhiwe, muwe kamili, bila lawama,
nanyi nafsi zenu, na roho zenu, na miili yenu, muhifadhiwe, muwe kamili, bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante sana. Waje watu watatu hapa mbele.
Niwatolee mfano. Watu watatu wasimame hapa mbele. Nataka niwatolee mfano. Kwa kujitolea tu. Simameni mstari mmoja. Hebu shikaneni mikono. Sogeleaneni kabisa mwe karibu. Hawa watu wote tuwachukulie kwamba ni mtu huyu, lakini mmoja ni mwili, mwingine ni nafsi, mwingine ni nini? Wagiriki zamani katika imani zao za kipagani walikuwa wanaamini ya kwamba unaweza ukachukua kimoja na kikaendelea kufanya kazi. Na hiyo ndio ambao walisababisha wakaingiza habari ya upagani ya kwamba roho haifi, kwa lugha nyingine kwamba inaweza ikaja ikawasumbua binadamu. Tuko sawa sawa? Lakini upagani wao hauwezi kutufanya sisi tusifundishe ukweli. Biblia imesema Mungu mwenyewe awatakase ninyi nafsi zenu, roho zenu na nini? Kwa hiyo ina maana imetenganisha vitu vitatu, lakini kiuhalisia hivi vitatu vinaunda kitu kimoja. Sasa wakiwa wamesimama ndugu zangu hivyo hivyo, nataka nisome kitabu cha Beyond Belief cha mchungaji Jackie Sequeira katika chapter ile ya 15. Kama nilivyowaambia wale ambao mmedownload maombi app, nadhani wiki ijayo baada ya kufanya marekebisho, baada ya kukubaliana na wamiliki wa kitabu, nitakiweka pale, mtakuwa mnakisoma bure. Haleluya. Na tunarekebisha ile application, huenda wiki ijayo ikawa tayari, hata hii habari ya usajili itakuwa imetoka. Huna haja ya kusajili, automatic utakuwa tu unaingia moja kwa moja. Haya, nasoma maneno haya sasa. Sikilize vizuri, ninamnukuu mchungaji Jackie Sequeira kwenye kitabu chake hiki cha Beyond Belief. Anasema hivi katika ile chapter ya 15. Anasema, in the previous chapter we saw that spiritually we are made up of three components: spirit, soul and body. Katika sura iliyopita tumeona ya kwamba tumeundwa na vitu vitatu: roho, nafsi na mwili. Each of these has a specific work in the spiritual well-being of the whole, but each is also closely related to the others. Kila kimoja kina kazi yake katika habari ya kuwa mtu kamili kiroho, lakini kila kimoja kinahusiana na kingine. Sasa tunapoongelea habari ya roho tunamaanisha nini? Unaposema hii ni roho, maana yake ni nini? Kuna mafungu kadhaa ambayo tumeyasoma hapo ya kwamba kuna roho, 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 roho. God is spirit. Mungu ni roho. Hallelujah. So when he said, let us make man in our image, after our likeness, aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, au kwa mfanano wetu, it was primarily this aspect of our being, our spirit, that he had in mind. Hallelujah. Aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, alichokuwa anamaanisha kwenye akili yake ni hii sehemu ya roho. Tuko sawa sawa? Nimewaacha. Mtu ameundwa akiwa na vitu vingapi? Cha kwanza, cha pili, nafsi, cha tatu. Aha. Sasa nitoe mfano kwa hawa ndugu zangu sasa. Ile sehemu ya roho ambayo ndio mtu ameumbwa, ambayo ndio inafanana na Mungu, na tufanye mtu kwa mfano wetu, na Mungu ni roho. Kwa hiyo sehemu yangu ambayo inafanana na Mungu ni roho yangu mimi. Tuko sawa sawa? Usije ukaichanganya na ile pumzi. Nitaenda kwenye wanavyoamini Waadventista, ni uisikie wanavyosema imani ya Kisabato ikoje kuhusu hili. Huko tutafika. Mungu anapohitaji kuwasiliana na mimi, taarifa inatakiwa ifike kwenye mwili. Tuko sawa sawa? Inabidi Mungu alete ujumbe katika roho, maana roho yangu na roho ya Mungu vinaweza kuwasiliana. Mpaka hapo tumeelewana? Kwa nini Mungu hawezi kuwasiliana na mwili? Ni kwa sababu mwili hauwezi kuelewa vitu vya roho. Tuko sawa hapo? Sitaki niende haraka. Hapo tuko sawa sawa? Kwa hiyo roho wa Mungu anashuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Ujumbe ukifika kwenye roho yangu mimi,